Karibu, hii ni Chamber Talkshow, habari kwa ufupi inayoletwa kwenu nami Amini Amari Nyaungo. Licha ya wanasheria kumsihi Rais wa Mapinduzi ya Zanzibar SMZ Dr. Ali Mohamed Shein asisaini sheria ya mafuta ya gesi, kiongozi huyo amewapuuza na kutoa wito kutofanya hivyo kwa mbwembwe. Na katika tukio hilo lililotangazwa moja kwa moja kwenye televisheni, sakata la mbunge wa Arusha mjini kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Godbless Lema dhidi ya vyombo vya dola limeendelea kwa staili nyingine kwa kushindwa kumpeleka mahakamani jana kujibu tuhuma za uchochezi dhidi ya mkuu wa mkoa wa Arusha Bwana Mrisho Gumbo. Baraza la Taifa la Elimu na Ufundi NACTE limefuta leseni ya vyuo vya ufundi 26 kutokana na makosa mbalimbali ikiwemo kutoa mafunzo ambayo hajathibitishwa na kushindwa kuzingatia masharti. Na katika habari za kimataifa, wakati rais mteule wa Marekani Donald Trump akisubiriwa kutekeleza ahadi yake ya kutimua wahamiaji haramu, Baraza la Watanzania zaidi ya 50,000 waishio katika taifa hilo limesema hatima yao inasubiri uamuzi wa kiongozi huyo. Urusi imeanzisha operesheni kubwa ya kijeshi nchini Syria kwa kutumia manuali ya vikosi vya jamii kuzingatia fukwe ya nchi hiyo. Waziri wa Urusi amesema kwa mara ya kwanza ndege za kivita zilitumika kwa makombora ya meli yakirushwa katika meli nyingine. Rais wa Syria Bashar al-Assad amesema kwa mara ya kwanza kuwa Donald Trump ni mshirika wa kweli baada ya kutoa sera zenye ukweli wa taifa la Marekani. Na huu ndio mwisho wa habari kwa ufupi kutoka Chamber Talkshow. Zaidi tembelea Chamber Talkshow uweze kujua mengi yanayojiri duniani. Jina langu naitwa Amini Amal Nyaungo. Karibu, hii ni Chamber Talkshow, habari kwa ufupi inayoletwa kwenu nami Amini Amari Nyaungo. Licha ya wanasheria kumsihi Rais wa Mapinduzi ya Zanzibar SMZ Dr. Ali Mohamed Shein asisaini sheria ya mafuta ya gesi, kiongozi huyo amewapuuza na kutoa wito kutofanya hivyo kwa mbwembwe. Na katika tukio hilo lililotangazwa moja kwa moja kwenye televisheni, sakata la mbunge wa Arusha mjini kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Godbless Lema dhidi ya vyombo vya dola limeendelea kwa staili nyingine kwa kushindwa kumpeleka mahakamani jana kujibu tuhuma za uchochezi dhidi ya mkuu wa mkoa wa Arusha Bwana Mrisho Gumbo. Baraza la Taifa la Elimu na Ufundi NACTE limefuta leseni ya vyuo vya ufundi 26 kutokana na makosa mbalimbali ikiwemo kutoa mafunzo ambayo hajathibitishwa na kushindwa kuzingatia masharti. Na katika habari za kimataifa.